Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Ni masaa machache yamesalia kuelekea mechi kubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba pamoja na Watanzania kwa ujumla. Kila mtu macho ni kwa Mkapa kuona nini kitatokea mara baada ya Simba pamoja na UD Songo kukutana leo mishale ya saa 10 kamili za jioni. Lakini mwamba wa Lusaka kuendeleza makali yake CAF, hilo ni swali nataka tufikirie. Je, tutalijibu vipi? Bana, endelea kujoin na sisi. Rehema Kavishe ndo langu jina. Kama hatajwi sana, lakini ni moja ya soka ndani ya miamba wa Msimbazi, Simba Sport Club, kutokana na mchango wake wa kuiwezesha timu hiyo kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita. Chama anatarajiwa kuwa sehemu ya kikosi cha leo kitakachocheza dhidi ya UD Songo katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya UD Songo. Songo wakiwa kama wageni wa leo walishindwa kuitumia bahati ya uwanja wao wa nyumbani katika mechi ya kwanza kwa kwenda suluhu ya 0-0 na Simba. Bana wakiwa ugenini leo wanaenda kukutana na mwamba huyu wa Lusaka aliyeng'ara zaidi msimu uliopita kwa kuimaliza AS Vita pale kwa Mkapa, akipokea pasi maridhawa kabisa kutoka kwa Haruna Niyonzima ambaye kwa sasa amerejeshwa kwao katika klabu ya AS Kigali pale Rwanda. Chama amekuwa mzuri zaidi katika upigaji wa mpira haswa katika eneo la kiungo, japo kuna wakati amekuwa akiamka vibaya, lakini ndiye aliyeipa Simba mafanikio makubwa katika mashindano hayo msimu uliopita. Uwepo wake leo unaweza pia kuwa chachu ya ushindi wa Simba kutinga ama kuangalia rekodi zake kwenye msimu uliopita. Ikumbukwe pia kiungo huyo alifunga bao maridhawa kabisa pale kwa Mkapa dhidi ya Nkana Red Devil, ambapo katika ushindi wa magoli 3-1, bao lililopatikana akipokea pasi maridhawa kutoka kwa Hassan Dilunga HD. Chama anapiga kwa mara ya kwanza ligi ya mabingwa msimu huu kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam akiwa na mastaa kama Sharaf Shibobo, kiungo aliyekuja na makali ya aina yake msimu huu, kiungo ambaye anaweza kukimbia na mpira, kupiga chenga na hata vichwa, tena kwa hilo usipime. Mbali na Shibobo pia Simba ina wachezaji wengine kama Miraji Athmani, Gerson Fraga na wengine wapya kama kina Deo Kanda waliosajiliwa. Tusubiri tuone mechi itamalizika vipi. Ni kuanzia saa 10 kamili za jioni leo. Watakuwa live kabisa kupitia Azam Sports 2 bana. Tutaona nini kitatokea. Lakini usipende tu kuangalia kwenye TV. Kama wewe hupo Dar es Salaam, basi sogea katika viwanja vya Taifa kuangalia nini kita happen mishale hiyo. Mpaka saa 12 kasoro tutakuwa tuna majibu kamili ya mchezo huo na tutakusogezea kupitia hapa hapa bana. Naitwa Rehema Kavishe. Hebu niachie maoni yako hapo chini, uniambie kwamba unahisi Chama atafanya aliyoyafanya katika msimu uliopita ama itakuwa ni vinginevyo. Bana, naitwa Rehema Kavishe, endelea tu kustick around na sisi hapa.